In 2 Corinthians chapter 11 and verse 1,
Katika Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza, Mtume Paulo anawaandikia Wakorinto,
Paul says to the Corinthians, "Would to God you could bear with me a little in my folly,
laiti mungechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo.
and indeed bear with me.
Naam, chukuliane nami,
For I am jealous over you with godly jealousy.
maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu,
For I have espoused you to one husband,
kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
that I might present you as a chaste virgin to Christ."
ili nimletee Kristo bikira safi.
You see that something troubled Paul.
Unaona hapa kuna jambo fulani lilimsumbua Paulo,
It troubled him.
lilimsumbua
The foundations which he had laid,
kwa sababu ule msingi aliokuwa ameujenga,
and he told the Corinthians what the foundation is.
na alishawaambia Wakorinto ule msingi ni kitu gani,
You can't lay any other foundation.
basi huwezi kuweka tena msingi mwingine.
No other foundation apart from Christ Jesus.
Hakuna msingi mwingine, hakuna msingi mwingine mbali na Yesu Kristo.
That's 1 Corinthians chapter 3. You can read that.
Hii ipo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3, unaweza kusoma.
No other foundation.
Hakuna msingi mwingine,
Sio hamu yangu, shauku yangu, pendo langu. Hamna. There's only one.
Ni moja tu, ni moja tu na inatosha, na inakuja kutoka kwa Mungu mwenyewe, inakuja kuishi ndani yako na wangu.
There's only one good enough. And he comes from God himself to live in you and me. We cannot replace him with me.
Hatuwezi kumbadilishia hiyo na umimi.
And it was happening in Paul's day.
Na hicho ndicho kilikuwa kinatokea wakati wa Paulo, na sasa inamsumbua, anachukizwa nayo,
And he's troubled. He's grieved. I'm jealous.
anasema naona wivu,
I want you for Christ. To be Christ's.
niliwatafuta nyinyi kwa ajili ya Kristo ili muwe kama Kristo, ili kwamba nyinyi muishi ndani ya Yesu, kwa ajili ya Kristo aishi ndani yenu pia.
To you to live in Christ. For Christ to live in you. You are not your own.
Wewe hampo peke yenu nyie,
You are bought with a price. You're not your own.
mmenunuliwa kwa thamani, hamko peke yenu.
God says to me, don't you think of leaving your wife.
Mungu amesema kwangu, msifikiri juu ya kumwacha mke wenu.
Kwa mfano. You are not your own.
Wewe hauko peke yako,
You are to be a living sacrifice unto me.
unapaswa kuwa katika dhabihu ya iliyo hai kwa ajili yangu.
You are to be Christ unto me.
Unapaswa kuwa Kristo ndani yangu.
Nothing else will do.
Hakuna chochote kinachoweza kutokea.
Your nice tabia, nice nature, your wonderful singing, your great preaching is nothing, is nothing without the love of Christ in you.
Tabia yako uimbaji wako mzuri, ule mahubiri yako makuu hayawezi kufananishwa, hayana maana pasipo upendo wa Kristo ndani yako.
And tomorrow I hope for us to look at,
Na nafikiri kesho tutaangalia jambo hili.
we need to have a place where we meet with Christ.
Tunahitaji kuwa pahali ambapo tutakuwa na Yesu Kristo, mahali pasiri, tukiwa peke yetu, kuwa pamoja na yeye.
A secret place on our own to be with him. Tomorrow I hope, by God's grace, to talk finally
Kesho natumaini kwa neema ya Mungu kuongea mwishoni
about what kind of person God calls
mtu wa namna gani ambayo Mungu anamuita
and what kind of a person is a servant of the Lord.
na mtu wa namna gani ni mtumishi wa Mungu.
Here, he's jealous.
Hapa Paulo anahuzunika, ana wivu.
In verse 3, I fear,
Na ule mstari wa 3 anasema nahofia.
lest by any means as the serpent, but can you read verse 3?
Anasema ule mstari wa 3, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu wa usafi wa Kristo.
Dear, that your minds
Kwamba zile ufahamu wenu
should be corrupted
ikawa ikaharibiwa
from the simplicity of Christ.
kutokana na ule unyofu wa Yesu Kristo.
Like I said on Tuesday,
Na kama nilivyosema siku ya Jumanne, mambo ya msingi ni mepesi.
the basic things are simple. They are simple. People have problems because they neglect, refuse
Mambo ya msingi yanakuwa wanadamu wanayaacha, wanayakataa mambo yale mepesi, mambo yale ya ukweli wa Yesu Kristo.
the simple things, the simple truths of Christ. What was the problem with the Corinthians?
Sasa tatizo lilikuwa ni nini? Lilikuwa tatizo gani kule kwa Wakorinto?
In chapter 10 of verse 7, he says,
Katika ile sura ya 10 mstari wa 7 anasema,
Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. You look on the outward things.
Mnaangalia mambo yaliyoko ya nje.
Do you know what they thought about Paul? Some of the Corinthians?
Unajua hapa baadhi ya Wakorinto walikuwa wanamfikiria nini Paulo?
Did they all like Paul's preaching?
Je, wote walipenda mahubiri ya Paulo?
No, they didn't.
Hapana, hawakupenda.
His presence is weak.
Wanasema uwepo wake ni dhaifu.
His preaching is nothing.
Mahubiri yake si kitu.
The Corinthians love power
Wakorinto hao walipenda madaraka,
and what's that word? They loved outward show.
walipenda mambo ya nje zaidi ya fahari.
Fahari, that's the word, fahari. They loved fahari. They wanted the presence of God.
Walipenda uwepo wa Mungu.
They loved, I think, miracles.
Walipenda nafikiri miujiza.
So they would speak in tongues in the meetings.
Na unajua walikuwa wananena kwa lugha kwenye makutano.
You know, I don't want... Because, it's a miracle of God.
Walikuwa nafikiri hiyo ni miujiza ya Mungu.
We love the miracles. We want the power of God.
Wanataka miujiza, wanataka nguvu za Mungu.
There were people like that.
Walikuwa watu wa namna hiyo.
They were ready.
Walikuwa tayari, walikuwa wameiva
They were ripe for deception.
kwa ajili ya kupokea uovu.
Kwa udanganyifu. They looked on the outward things.
Walikuwa wanatazama juu ya mambo ya nje kama nilivyosema jana.
Like I said yesterday. Oh, 6 Mercedes Benz, a big band, thousands of people.
Sema, kama nilivyosema jana,
Oh, it must be a big prophet.
kama nilivyosema jana kule Kenya tuliona magari ya Mercedes Benz 6 yanawafuata. Yanaonekana kama ni mtu mkubwa sana anawafuata.
Like in Paul's day,
Kama vile nyakati za Paulo inakuwa vile vile siku za leo.
so today. It's no different.
Haina tofauti.
Not thousands, tens of thousands of Christians
Sio maelfu tu, maelfu 10 wa Kristo
behave like they don't read the Bible.
wanajiheshimu kama vile hawajisomei Biblia.
No man of God behaves like that.
Hapana mtu wa Mungu hapana mtu wa Mungu anayekuwa anafanya kama hivyo.
Bas. Jesus is not like that.
Yesu Kristo hayuko hivyo.
A servant of God does not exalt himself.
Mtumishi wa Mungu hawezi kujidhalilisha mwenyewe.
Sio hawezi, hafanyi hivyo.
Hajidhalilishi mwenyewe.
Anaweza kabisa, wengi wanafanya hivyo. If you want to see a lot of deception,
Kama unataka kuona udanganyifu mwingi, nasikitika kule Nigeria, lakini nendeni Nigeria.
I'm sorry, Nigeria, but you can go to Nigeria. But there are many false teachings from America and Ulaya and Europe as well.
Lakini pia kuna mahubiri, mafundisho ya uongo mengi sana kutoka kwa Ulaya na Marekani.
You look on the outward things. Yeah.
Unaangalia mambo ya nje tu.
Oh, he's got a suit and a tie.
Oh, amevaa suti, tai,
Expensive suit.
suti ya gharama.
One Christian said, I only want to listen to a preacher who is rich.
Mkristo mmoja aliwahi kusema, napenda tu kumsikiliza mhubiri ambaye yeye ni tajiri.
If God is blessing him, I want to listen to him.
Kama Mungu anambariki yeye, basi mimi napenda kumsikiliza yeye,
And so God can bless me.
ili kwamba Mungu anibariki na mimi.
Uchoyo tu. Uchoyo kabisa. Watu wanapoteza akili kutokana na pendo na hamu ya pesa tu. Bas. It's as simple as that.
Ni rahisi kama hivyo tu.
Oh, he's got a big church.
Oh, ana kanisa kubwa,
He's got a big chair.
ana mama viti makubwa makubwa.
Why these people sit in big, big, comfortable chairs, I don't know.
Kwa nini sasa watu hawa wanakaa kwenye maviti makubwa yenye fahari? Sielewi.
Why do they make themselves different?
Kwa nini wanajifanya wenyewe wawe tofauti?
Why don't they be like Jesus?
Inawezekana wako
Why don't they be like Jesus?
Sijui kama wako kama Yesu.
John could put his head on the chest of Jesus.
Yohana aliweza kuweka kichwa chake kwenye kifua cha Yesu.
Like I said the other day, I was at a seminar, and I said to an mchungaji, can I wash your feet?
Kama nilivyosema siku nyingine, nilikuwa huko kwenye semina, nikasema kuna mchungaji, nikamwambia mchungaji, naweza kuosha miguu yako?
Oh, hapana.
Yeye akasema hapana.
Then he realized what he said.
Na kisha akagundua alichokisema.
He said, yes, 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 you can wash my feet.
Akasema, njoo, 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 unaweza kuniosha.
But his heart said no.
Lakini moyo wake tayari ulishasema hapana.
And then his akili told him, it's biblical.
Lakini mara moja akili yake ikamjia kwamba hiyo ndio Biblia inavyosema.
But this heshimu
Lakini hii mfumo wa kuheshimu kwa mtu aliyeko mbele, mwache
for the person up front led him, no, led him, alimuongoza
alimuongoza, yes.
to say no.
Ilimuongoza yeye aseme hapana.
I said to the leader of the youth,
Nikasema na yule kiongozi wa vijana, nikamwambia kijana, naweza kuosha miguu yako?
will you let me wash your feet? He said, no, no.
Naye akasema hapana.
This is why I say to you, I have one message, and it is Jesus Christ.
Hiyo ndio maana hicho ndicho maana nasema kwenu kwamba ninao ujumbe mmoja tu ambayo ni Yesu.
What are these people being taught?
Watu hawa wamefundishwa nini?
I did this deliberately.
Nasema hivi kwa makusudi kabisa.
I was the speaker.
Nilikuwa mhubiri mzungu,
I'm Mzungu. I wanted to see if they would let me wash their feet.
nilitaka kuwaona kama wataniruhusu nioshe miguu yao.
I wanted to know, I wanted to see if they knew Jesus Christ and his nature.
Nilitaka kujua, nilitaka kuona kama walimjua Yesu Kristo na tabia yake.
Kwa hiyo nampenda. Kwa hiyo nampenda Yesu. Sio kwa ajili ya pesa, sio kwa ajili ya cheo, sio kwa ajili ya nafasi. Kwa hiyo tu nampenda Yesu. Kwa hiyo tu. Tofauti kabisa, hamna mwingine kama yeye. Napenda, nataka. Ni ombi langu aishi ndani yangu kama alivyo yeye mwenyewe. So I'm jealous over you.
Na wivu, nawaonea wivu.
They didn't recognize Christ in Paul.
Walikuwa hawajamgundua Yesu aliyoko ndani ya Paulo.
He said at the beginning of chapter 10,
Alisema mwanzoni kule kwenye sura ya 10.
I was with you, I beseech you by the meekness and gentleness of Christ.
Verse.
Yeah.
Nina katika ule mstari wa
Nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo. They didn't understand this.
hawakuelewa hilo.
Upole?
Pole,
If you are important, you make yourself important.
kama wewe ni mtu muhimu na umejifanya mwenyewe kuwa mtu muhimu,
Leta maji, shemasi.
leta maji shemasi.
You make yourself important.
Umejifanya mwenyewe kuwa mtu muhimu.
Is this my idea?
Je, hili ni wazo langu mwenyewe?
They didn't recognize Jesus in Paul
Hawakumtambua Yesu aliyeko ndani ya Paulo,
because they loved the things of men.
kwa sababu wao walipenda mambo ya wanadamu na nguvu, madaraka, ndiyo nguvu za Mungu, lakini ziko katika njia isiyo sahihi.
Power. Yeah, okay, the power of God. But the wrong way. There was fighting
Kulikuwa na magomvi
because they didn't understand upole.
kwa sababu walikuwa hawauelewi upole.
In chapter 11
Katika ile mstari sura ya 11
and verse 19,
na ule mstari wa 19,
he says this.
katika ule mstari wa 19 anasema maneno yafuatayo.
You suffer fools gladly.
Anasema, ninyi kwa kuwa mna akili mnachukuliana na wajinga kwa furaha.
19. Dear. That's what he says to the Corinthians.
Hivyo ndivyo anavyosema katika Wakorintho.
Why?
Kwa nini anasema hivyo?
Verse 20.
Mstari wa 20 sasa.
For you suffer if a man bring you into bondage,
Maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani,
if a man devour you, if a man take of you, if a man exalt himself, if a man smite you on the face.
akiwameza nyinyi, akiwateka nyara, akijikuza mwenyewe, akiwapiga usoni.
He says, you suffer these people.
Anasema ninyi mnachukuliana na watu kama hao.
He comes in 5 expensive cars.
Anakuja na magari matano yenye fahari.
He has big bodyguards.
Amekuwa na mabodyguard wanamlinda.
Nice clothes.
Nguo nzuri.
Maisha ya fahari. Peter said, silver and gold have I none.
Petro alisema kwamba dhahabu na fedha mimi sina.
Wonderful verse.
Huu ni mstari wa ajabu kabisa.
All the Christians in Jerusalem, when the Holy Spirit was poured out, brought money to the feet of the apostles.
Wakristo wote kule Jerusalem, wakati ambapo Roho Mtakatifu amemwaga, walileta pesa kwenye miguu ya wamitume.
How much did Peter take
Sasa Petro alichukua kiasi gani kutoka zile pesa kama mtume wa Mungu?
as the apostle of the Lord? In Acts chapter 3, he said to the person who couldn't walk,
Katika Matendo sura ya 3 anamweleza mtu pale aliyekaa pale, aliyeweka fedha, akamwambia mimi dhahabu na fedha sina.
silver and gold have I none. Silver and gold have I none.
Akamwambia sina dhahabu wala fedha.
Bwana asifiwe.
Amen.
He didn't make himself rich
Hakujifanya mwenyewe awe tajiri
from his ministry.
kutokana na ile huduma aliyonayo.
Paul said in Acts,
Paulo anasema katika Matendo ya Mitume,
when he left the elders of Ephesus,
alipoacha wazee kule Efeso,
I have coveted no one's money.
msijawadai pesa yoyote,
Sija die.
sijawataka pesa yoyote,
Sija tafuta pesa zenu. I didn't covet your clothes.
wala sikutafuta nguo zenu.
Wonderful words.
Maneno ya ajabu kabisa, maneno ya ajabu kabisa, maneno yanatoka katika mtumishi wa Mungu.
Wonderful words. The words of a servant of the Lord. Corinthians didn't understand this.
Hawa Korinto hawakuelewa jambo hilo.
He says in verse 7 of chapter 11,
Katika ile sura ya 11,
have I committed an offense in abasing myself that you might be exalted?
katika ule mstari wa 7 msura wa 11, je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekeza ili ninyi mtukuzwe?
Aha. Je, anawauliza, je, nilifanya dhambi?
Yeah.
Mimi mtume wa Yesu nilimfanya dhambi kwa kunyenyekea ili nyinyi mtukuzwe?
Ili ninyi.
Kwa sababu niliwahubiri injili ya Mungu bila ujira. Did I sin against you?
Je, kwa kufanya hivi nilifanya dhambi?
Do you see?
Je, unaona hapo?
He worked with his hands.
Alifanya kazi kwa mikono yake.
See, dear Germani, you read it in Corinthians.
Unasoma hivi katika Wakorinto, nilifanya kwa mikono yangu
I worked with my hands. So that you don't get the wrong idea in your head.
ili kwamba usipoteze akili kwenye kichwa chako.
I don't want you to think
Sitaki wewe ufikiri kwamba kwa sababu mtu fulani ni mhudumu mkubwa basi anaweza kudai pesa kwako wewe.
because someone is a minister, he can demand money from you. I don't want you to think that.
Sitaki mufikiri namna hiyo.
I give my life for you.
Mimi natoa maisha yangu kwa ajili yako.
I pour out my heart for you. I pour out my love for you.
Namwaga moyo wangu kwenu, namwaga upendo wangu, najitoa kwangu mwenyewe kwenye kanisa.
I give myself to the church. Did I sin?
Je, mimi nimefanya dhambi?
Why is he saying this?
Kwa nini sasa anafanya hivi?
Because some of the Corinthians were saying, huh, he doesn't present himself as anyone important.
Anasema hivyo kwa sababu baadhi ya Wakorinto walikuwa wanasema, anasema mbona akija hajionyeshi mwenyewe kama ni mtu muhimu?
He doesn't even, where's the big curtain? Yes.
No, there's nothing.
Oh, all right. Take my hat.
Ngoja nichukue kofia yangu hapa.
He didn't bring his.
Kapu la sadaka.
He didn't bring it.
Hakuleta kapu la sadaka mle.
He can't be important. He cannot be important.
Hawezi kuwa mtu muhimu.
Hawezi. Hakutaka. Pesa zetu. Hawezi kuwa. That's what they said.
Hivyo ndivyo wanavyosema.
That is how they thought. Like people today.
Hivyo ndivyo hawa wa Korinto ndivyo walifikiri kwamba hawezi kuwa juu ya fedha zetu.
Like this lady in South Africa.
Ni kama mama moja huko South Africa alisema nataka kuwasikiliza wahubiri wa matajiri.
I want to listen to a rich preacher. Totally deceived.
Kwa kweli amedanganyika kabisa.
And he said, did I sin
Na akasema hapa Paulo, je, nilifanya dhambi kwa sababu sikuja kuchukua pesa zenu?
because I didn't take your money?
Nilifanya dhambi?
They were ready for deception.
Wao walikuwa tayari kudanganyika, walipenda udanganyifu.
They loved it. If someone made themselves important.
Kama mmoja akijifanya mbele yao kwamba ni mtu muhimu,
Mimi ni nabii. I'm a prophet of the Lord.
akisema mimi ni nabii wa Mungu,
I serve the Lord in my ministry.
ninamtumikia Mungu katika huduma yangu, na kama unataka kubarikiwa wewe unatakiwa kutoa katika huduma ya Mungu, wala si silver, isipokuwa lazima ulete noti.
And if you want to be blessed, you need to give to the Lord's ministry. Not your coins, but your notes. Wow. I told the story.
Nilisema hii hadithi.
Yeah. It's a business.
Hiyo sasa ni biashara,
And that's what was happening here.
na hicho ndicho kinachotokea hapa.
He said, even if they abused him.
Wanasema hata kama walimdharau.
You told me of a church.
Mimi nilimsimulia kuhusu kanisa.
Yeah. Where the pastor hit them.
Kuna mchungaji alikuwa anawapiga washirika,
And they called the police.
na kisha washirika wale wakafanya mpango, wakamwita askari,
And a lot of the church members
na washirika wengi kwenye lile kanisa wakaenda kule polisi.
went to the police and they said, let our pastor go.
Baada ya wale polisi kumkamata yule mchungaji kwamba anawapiga mle kanisani,
Let him go. He's our pastor. He helps us in the way of the Lord.
wakamwambia mwachilieni mchungaji wetu, anatupiga ili kutusaidia tuweze kuwa wazuri.
Ni kweli.
Ndio.
That's what Paul says.
Let me explain here.
Uh-huh.
Hiyo ilitokea Arusha. Kuna kanisa fulani hivi, mchungaji ikifika saa 4 anafunga mlango. Ilikuwa ni desturi, yani ni desturi ya kanisa. Anafunga mlango, wanaochelewa wote wanakaa nje. Kwa hiyo wale walioko ndani wanafanya ibada, wakimaliza wanaingia hao sasa kutandikwa viboko kwa sababu wamechelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni mtindo huo kwa muda mrefu sana. Polisi walipata habari kwamba pale wachungaji wanampiga watu kwa sababu wanachelewa. Polisi wakaja wamevaa kiraia na wenyewe wakashiriki ibada. Wakaona wale wanavyoingia, mchungaji kazi ya kwanza anasoma Injili, anapata mstari wa kuwatandikia viboko, na kisha anakuja moja moja analala chini anatandikwa. Polisi wakamkamata yule mchungaji akapelekwa polisi. Lakini sasa washirika hawa wakaenda kwa polisi wakasema, tuachilie mchungaji wetu, kupigwa ni haki yetu kwa sababu anatufundisha njia ya kwenda mbinguni. Polisi wakasema, haya, mchukueni mchungaji wenu.
It's here in the Bible.
Sasa hiyo ndivyo ilikuwa inatokea zamani.
It's here in the Bible. It's not my thought. You love it if someone hits you.
Unaona Paulo anasema mnapenda mtu akiwachapa makofi.
People do not understand Jesus Christ.
Watu hawamuelewi Yesu Kristo.
One of the biggest problems
Tatizo mojawapo kubwa ni dini.
is religion among Christians.
Ni dini katikati ya watu.
Superstition. Would you wonder?
Unajimu
Yeah. It's outward religion.
ni dini ya nje.
So Paul says this,
Sasa hapa Paulo anasema
I'm jealous over you with a godly jealousy.
ninawaonea wivu, ule wivu wa Mungu,
And I hope that what I'm saying in these days
na ninatumaini yale ambayo nasema katika nyakati hizi
comes out of this verse.
yanatokea kutokana na mstari hii.
He says in verse 4,
Anasema katika sura ya 11 mstari wa 4,
for he that comes and preaches another Jesus,
maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine
whom we have not preached,
ambaye sisi hatukumhubiri,
or if you receive another spirit which we have not received,
au mkipokea roho nyingine msioipokea,
or another gospel which you have not accepted,
au injili nyingine msioikubali,
you might well bear with him.
mwatenda vema kumvumilia.
So Paul says, in his day, there was another Jesus.
Kwa hiyo Paulo hapa anasema katika siku zake kulikuwa na Yesu mwingine
Unaelewa? Not in thought, in preaching, in teaching, they presented a different type of Jesus.
katika kufundisha kwao, katika mawazo yao Hawa wahubiri walikuwa wanamwakilisha Yesu wa aina nyingine,
Not the Jesus who washes his disciples' feet,
sio yule Yesu anayesafisha miguu ya mitume wake, lakini ni Yesu ambaye anajifanya yeye mwenyewe kuwa mtu wa juu, mtu muhimu, na anatafuta, anadai pesa kutoka kwa watu.
but the Jesus who makes himself important and demands money from people. That's the different Jesus.
Huyo ndio Yesu wa tofauti, aina moja ya Yesu wa tofauti.
One kind of different Jesus. Another Jesus, another gospel, and another spirit.
Yesu mwingine, injili nyingine na roho nyingine.
As it was in Paul's day, so it is today.
Kama ilivyokuwa nyakati za Paulo, vile vile hata nyakati za leo.
And maybe more than in the past.
Na inawezekana sasa ni kubaya zaidi kuliko hata ilivyokuwa mwanzo.
And that's why I ask myself,
Na ndio maana najiuliza mwenyewe,
is this the last century?
je, hii ni karne ya mwisho?
Because the end will not come unless there is a falling away of believers.
Kwa sababu imeandikwa kwamba mwisho hautafika mpaka kwanza kutokea anguko la Wakristo, la watakatifu.
And today, there are different types of Jesus being preached.
Na siku za leo kuna aina tofauti ya Yesu anayehubiriwa.
For example, follow your dreams.
Kwa mfano, inasema fuata ndoto yako, pata ndoto, uwe na ndoto.
Have a dream. One famous preacher in Tanzania,
Mtu mmoja muhimu, mhubiri muhimu hapa Tanzania,
he quoted from Habakkuk.
alikuwa amenukuu maneno kutoka kwa
These preachers love to quote Habakkuk, chapter 2.
watu wahubiri hao wanafundisha ile mstari ya Malaki sura ya pili.
I will stand and watch and see what he shall say to me.
Inasema nitasimama katika zamu yangu na kuangalia nione nini atakachosema kwangu.
You know the verse.
Unaujua mstari Habakuki,
Let me just see very quickly.
mstari wa sura ya Habakuki.
There should be the yes, the vision. The vision, Maono.
Habakuki, yes.
Chapter 2.
Sura ile ya pili ya Habakuki
It's very, very important portion.
ni kaeneo ka muhimu sana.
Let's have a look. So just to save time. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Sasa iandika, what's njozi? Kama ndoto au maono.
Ndoto.
So big preachers, famous preachers,
Kwa hiyo wahubiri wakubwa wakubwa, wale mahubiri maarufu wanaanza namna hii.
they start like this. I heard it in Swahili.
Nimewasikia katika Kiswahili wanasema unayo ndoto au maono kwa ajili ya maisha yako ya baadaye.
Have you got a vision for your future? Using this verse, he read this verse.
Wanafanya hivyo wakitumia mstari huu.
God here is speaking to his prophet about things he will do on earth to fulfill his will.
Mungu hapa anaongea kwa manabii wake, anaongea kwa manabii wake mambo ambayo atayafanya katika ulimwengu kutimiza mapenzi yake.
And it says in verse 4,
Na hasa hasa katika mstari wa 4
it says, the just shall live by faith.
unasema wenye haki wangu wataishi kwa imani.
You know this verse.
Mnaijua hiyo mstari.
Paul takes this verse. It's a famous verse.
Paulo sasa anachukua mstari muhimu sana hao.
These men are corrupting the word of God.
Watu hawa wanachafua, wanaharibu neno la Mungu.
We haven't got time. Paul to the Corinthians, he talks about those who corrupt the word of God.
Hatuna muda mzuri. Paulo katika Wakorinto anawaelezea wale ambao wanaharibu neno la Mungu,
Using this passage of Scripture,
wakitumia eneo hili la Biblia,
which is God speaking to his prophet about his will on earth, his judgment on earth, and what he will do in the last day.
wakati kumbe mahali hapa Mungu anaongea kwa mitume wake kwa ajili ya mapenzi yake kwa dunia na hukumu na kile atakachokifanya siku za mwisho.
And this preacher is now presenting you, for you, that you should create yourself a vision for your future.
Lakini sasa manabii hawa, mitume hawa sasa wanaleta kwako, wanakuletea wewe ili kwamba wewe ili utengeneze wewe mwenyewe, utengeneze maono yako mwenyewe kwa ajili ya maisha yako ya baadaye.
It has nothing to do with Habakkuk.
Haihusiani kabisa na Habakuki, haihusiani.
Nothing. He said, have you got a vision for your future?
Wanauliza kwamba unayo maono kwa ajili ya siku zako zijazo.
Says, write it down.
Anasema andika maono yako.
Another famous preacher.
Mhubiri mwingine wa maarufu, wewe utakuwa unamjua.
You know his name. Ah, I saw him yesterday.
Today.
Today, I saw him today.
Nilionana na huyo mhubiri leo, ni mtu muhimu.
Yes. I think everyone knows his name.
Nafikiri kila mmoja wenu atakuwa anamjua jina lake, lakini siwezi kukuambia.
I won't tell you his name. He said, faith comes by hearing.
Alisema imani huja kwa kusikia.
Full stop.
Ameishia pale yeye.
Faith comes by hearing.
Anasema imani huja kwa kusikia.
You need to set, have you got goals for your future?
Je, unayo
Goli, malengo, shabaha,
malengo kwa ajili ya maisha yako ya baadaye?
maono. He used the word, he's Tanzanian, he said goli, and watu walimwelewa.
Yeye ni Mtanzania. Yeye ni Mtanzania, anasema goli na watu walimuelewa.
Goli, lengo. Have you got goals?
Anasema unayo malengo.
You need to have goals
Unapaswa kuwa na malengo ili kupata.
to achieve. It says here, he said, faith comes by hearing.
Inasema hapa katika Biblia, inasema kwa sababu imani huja kwa kusikia.
He said, moja, ya kwanza, only listen to people who will help you fulfill your dream.
Jambo la kwanza, wasikilize watu wale tu ambao watatimiza ndoto zako.
I have written it down. His words, not my words.
Haya sio maneno yangu wala sio tafsiri, nimemsikia akisema yeye.
Not my tafsiri. Only listen to people who will help you fulfill your dreams, your goals.
Wasikilize watu tu watakao kusaidia wewe kutimiza ndoto zako, kwa sababu imani huja kwa kusikia.
Faith comes by hearing. Write it down.
Andika chini.
Habakkuk. Write it down.
Anasema andika chini kama alivyokuwa anaambiwa Habakuki.
Write your vision down.
Andika ndoto yako, maono yako chini.
Pray over your vision.
Yaombee maono yako.
What is he talking about?
Sasa hapa anaongea kitu gani?
Is he talking about a servant of the Lord giving his life for the people of God?
Hapa anaongea hapa juu ya mtu wa Mungu akijitoa maisha yake kwa ajili ya watu wa Mungu?
Not really.
Hapana, sio hivyo.
Now, if you work for a company, what goals do you have?
Kwa hiyo kama unafanya kazi kwenye kampuni, je, maono gani unayo kwenye kampuni?
His words. What goals?
Hayo ni maneno yake.
Write down your goals.
Anasema kama unafanya kwenye kampuni uwe na maono na uyaandike, yaombee maono yale,
Pray over your goals. Read your paper every week.
na kisha usome ile karatasi uliyoandika kila siku.
Read it. Pray over it.
Ombea, soma na uendelee kuwasikiliza watu hao tu
Only listen to people who will help you achieve your goals.
watakao kusaidia wewe kupata maono yako, kwa sababu imani huja kwa kusikia.
Faith comes by hearing. He is corrupting the word of God.
Yeye analichafua neno la Mungu.
But the people, like I said,
Lakini watu sasa, kama nilivyosema,
they sit, listen, and when he says these things, they stand up and they clap.
wanakaa
Oh!
watu sasa wanaomsikiliza wanakaa wakisikia maneno kama hayo wananyanyuka, wanampigia makofi.
These preachers who are preaching another gospel, another Jesus by another spirit, are deceiving people, and the people love it
Wao wahubiri hawa wanahubiri injili nyingine, wanahubiri injili nyingine, roho nyingine, na wanaendelea kudanganya watu na watu wanawakubali
because it fulfills their uchoyo.
kwa sababu inawatimilizia yale mahitaji yao.
It's very interesting, very important.
Ni mambo ya muhimu sana.
This man knows the Bible.
Mtu huyu anajua Biblia
He cut the word of God.
kwa sababu analikata neno la Mungu.
I was listening.
Nilikuwa namsikiliza,
When will he finish the verse?
atamaliza lini ule mstari kuusema, na wala hakuumalizia ule mstari.
He did not finish the verse. Faith comes by hearing what?
Yeye anaishia tu kwa imani huja kwa kusikiliza. Kwa kusikia nini?
The word of God.
You know.
Amen. Samahani.
Alikuwa hamalizii.
It's so simple.
Ni jambo jepesi sana, ni jambo jepesi mno.
It is so simple. He never said it.
Yeye hakusema, hakusema kwa vyote, kwa sababu hiyo sasa ilikuwa ni injili nyingine, ni Yesu mwingine.
Of course not. It's a different gospel. It's a different Jesus. My ambition.
Matamanio yangu.
Here's a preacher.
Yeye ni mhubiri.
Through this preacher,
Kutokana na mhubiri huyu
maybe I will get a car.
yawezekana nikapata gari.
He calls himself a Nabi.
Yeye huyo mtu anajiita mwenyewe nabii.
You will only get a car
Anasema kwamba utapata gari tu kama utakuwa na ndoto ya gari.
only if you have a dream for a car. Wanachochea uchoyo katika mioyo ya watu wa Mungu. They are big preachers.
Ni wahubiri wakubwa wakubwa, utawajua majina yao.
You will know their names. They say many good things.
Wanasema maneno mazuri mengi.
But the little bit, a little leaven,
Lakini kwa kidogo, kwa chachu ndogo
chachu, leavens the whole lump.
inachachua nani nzima.
But it comes from America.
Lakini mambo haya yanakuja kutoka Marekani.
They are repeating the words from big preachers in America.
Yanarudiwa kwa ulimwenguni kutoka kwa wahubiri wakubwa wa kule Marekani.
Completely. Word for word.
Kabisa kabisa, neno kwa neno.
And the people love it.
Na bado watu wanapenda hiyo.
Like I said, if there's a big meeting and every 2 or 3 minutes people are jumping up and shouting and clapping because of the preaching,
Kama nilivyosema, kama kuna mkutano mkubwa na kila dakika 2 au 3 watu wanasimama wanashangilia na wanapiga makofi kwa ajili ya yale mahubiri,
in my opinion, the cross of Christ is not being preached.
kwa maoni yangu mimi, kwa maoni yangu msalaba wa Yesu Kristo hauhubiriwi pale,
The word of God is not going into their hearts.
wala neno la Mungu haliingii ndani ya mioyo yao.
So I'm glad that you are not jumping up and clapping every 3 minutes.
Kwa hiyo nina furaha wewe sasa hivi hapa ninapohubiri hausimami juu na kushangilia,
I want the word to come and to strike our hearts, to make us fall down and worship Him and give our lives to Him like never before.
kwa sababu nataka neno lije lishambulie mioyo yetu ili sisi tuweze litufanye tuanguke chini na kumwabudu na kutoa maisha yetu kwa ajili yake kama vile haijawahi kutokea.
Not just once. For me, it's not just once.
Sio kwangu mimi, si mara moja tu.
God spoke to me about 2-3 years ago through the scriptures.
Mungu ameongea na mimi miaka 2-3 iliyopita.
I want to love Him more than I have ever done.
Na sasa napenda kumpenda zaidi kuliko hata nilivyofanya nyuma.
I believe by His grace, I love Him more than before.
Ninaamini juu ya neema yake, nampenda yeye zaidi leo kuliko nyuma huko.
I have more joy than I have ever had.
Sina furaha yoyote kuliko nilivyokuwa nayo.
I have more peace than I have ever had.
Sina amani yoyote kama nilivyokuwa nayo nyuma.
And as far as I know, I love my wife more than I ever had.
Kwa zaidi sasa ninavyojijua, nampenda mke wangu leo kuliko nilivyompenda nyuma.
I have to finish.
Yeah.
I just want to show you the heart of the man of God.
Ninataka tu kukuonyesha moyo wa mtu wa Mungu
In 2 Corinthians chapter 12,
katika Wakorinto wa pili sura ile ya 12. Wakorinto wa pili sura ya 12.
wonderful words.
Mistari ya ajabu kabisa.
Tazama,
Mstari wa 14, tazama
hii ni mara ya tatu ya mimi kuwa tayari kuja kwenu, wala sitawalemea, maana sivitafuti vitu vyenu.
vitu vyenu,
I'm not looking for your praise.
sitafuti sifa yenu nyie,
I'm not looking for your honor.
wala sitafuti heshima yenu,
I don't want your wonderful car.
wala sihitaji gari yako ya ajabu, sitafuti
Sitafuti your wonderful car.
gari yako ya ajabu,
I'm not looking for your money.
wala sitafuti pesa zako, wala kati ya hayo yote sitafuti chochote.
I am not looking for any of these things. Sivitafuti vitu vyenu, bali niwatafuta nyinyi.
Anasema Paulo anasema sitafuti kati ya hivyo vyote isipokuwa mimi na watafuta nyie, mimi nakutafuteni nyie.
I'm after you. He's speaking Christ. Christ is speaking in him, through him.
Hapa anamuongelea Kristo ambaye Kristo anaongea ndani yake yeye kwa ajili ya wale watu.
I'm looking for you.
Anasema nakutafuta wewe, nakutafuta wewe,
I'm looking for you. I'm looking for those places in your heart where you haven't known me.
natafuta maeneo yaliyopo ndani ya mioyo yenu ambayo hamnijui mimi, mahali ambapo hujajitoa mwenyewe kwa ajili yangu, mahali ambapo unacheza na dhambi, natafuta hali hiyo na kutaka wewe kwa ajili yangu.
Where you haven't given yourself to me. Where you are playing with sin. I'm looking for you. I want you for me, says Christ through Paul.
Anasema Yesu Kristo kupitia Paulo, na kutaka wewe, wewe tu.
I want you, just you. Forget your gifts.
Sahau juu ya vipawa vyako, sahau juu ya hela yako, ni moyo wako, upendo wa moyo wako, hicho ndicho ninachotafuta.
Forget your money. It's your heart, the love of your heart that I want. Bas.
Basi
That's the heart.
huo ndio moyo, hiyo ndio nia
That's the nia of a servant of the Lord.
ya mtumishi wa Mungu.
Verse 15.
Mstari wa 15 sasa.
He says,
Mstari wa 15 anasema,
Nami Kwa furaha nyingi, furaha nyingi nitatapanywa tena nitatapanywa kwa ajili ya roho zenu. In the Old Testament,
Unajua katika Agano la Kale
they had a drink offering. A drink offering.
walikuwa na sadaka ya kunywa.
He said, I'm ready.
Alisema mimi niko tayari, niko tayari
I'm ready to pour out my life.
kumwaga maisha yangu, kumwaga maisha yangu.
Pour out my love. I'm just like a vessel, and I just pour out my life for you.
Niko kama chombo na kwamba najimwaga mwenyewe kwa ajili yenu.
Pour out my love for you.
Na mwaga upendo wangu kwa ajili yenu.
I'm just poured out. That's what the servant of the Lord is.
Najimwaga. Hivyo ndivyo mtumishi wa Mungu alivyo.
He just pours himself out.
Anajimwaga yeye mwenyewe.
He's not hard. He's not narrow.
Yeye sio hajiweki mgumu wala hajitafuti chochote kwenu.
He's not looking for anything. He pours out, pours out, pours out, pours out, prays, gives, loves.
Yeye badala yake anajimwaga mwenyewe, anajimwaga, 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 anatoa upendo.
Listen to him.
Sikilizeni yeye. Sikiliza hapa.
Nami kwa furaha nyingi nitatapanya tena nitatapanywa kwa ajili ya yenu au kwa ajili ya roho zenu. Je, kadiri nizidivyo kuwapenda sana, ninapungukiwa kupendwa?
No.
In the English it's different.
Sasa hii tafsiri kwenye Kiingereza iko tofauti.
It's not a question.
Wala hapa haijakaa kwa mfumo wa swali.
He says, see, he doesn't say je.
Kwenye Biblia ya Kiingereza haisemi je,
He says hata hivyo, ingawa.
yenyewe inasema hata hivyo.
Even if you love me less,
Hata kama unanipenda mimi, hata kama hunipendi sana,
less, kupunguka,
ndio, sawa,
I will love you more.
bado mimi nitakupenda zaidi.
It doesn't matter.
Haijalishi,
I will love you more,
nitakupenda zaidi
even if you love me less.
hata kama wewe unanipenda mimi kidogo.
I don't want your coins.
Yule mhubiri anasema sitaki shilingi shilingi zenu, mimi nataka note.
I want your notes. Big preacher.
Watu wahubiri wale wakubwa wakubwa,
Bwana asifiwe. Yesu ni wa ajabu. Tofauti kabisa. As in Paul's day, so today.
kama vile nyakati za Paulo, basi vile vile hata siku za leo iko hivyo hivyo.
Jesus was in Paul.
Yesu, Jesus was,
Alikuwepo ndani ya Paulo.
wakati alikuwepo Yesu ndani ya Paulo.
Si ndio? This is the heart of the servant of God.
Huo ndio moyo wa mtumishi wa Mungu.
Don't look to be a servant in the church
Usitafute kuwa mtumishi ndani ya kanisa tu
if you are not prepared to go this way.
kama haupo hujajiandaa kufuata njia kama hii ya Paulo.
Mungu atubariki sisi zote kwa neema yake.